Kama nilivyotanguliza kukujulisha katika video iliyopita, kama wewe ni mwanafamilia wa Hatua TV, nilikuelezea mambo mengi sana yaliyotokea nchini Marekani jana katika jiji la New York wakati wa uzinduzi wa The Royal Tour ambayo uliongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kuwaunganisha ama kutengeneza ama kutafuta fursa ya kuunganisha Watanzania walioko Tanzania, lakini pia na masoko makubwa ya uhitaji wa vitu wanavyovifanya nchini Marekani na duniani kwa ujumla, ikiwemo miongoni mwa watu ambao walifaidika zaidi ama wametajwa moja kwa moja kunufaika na uzinduzi wa hiyo Royal Tour ilikuwa ni waigizaji ambao walisema anafanya mchakato wa kuwaunganisha waigizaji wanaofanya kazi hizo za filamu nchini Marekani na duniani kwa ujumla, lakini pia na wale wanaofanya nchini Tanzania. So mambo mengi sana yalizungumzwa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilizungumzika sana jana ni juu ya muda mzuri zaidi wa kutembelea katika vivutio nchini Tanzania. Sasa kuna vimbwanga ambavyo vilijitokeza bwana. Mheshimiwa Rais alivunja mbavu za watu wengi sana mara baada ya kujinadi kwamba Tanzania utamaduni wetu tuna uwezo wa kuzuia mvua. Hiki kitu kiliwaacha wazi na kuwashangaza watu wengi sana. Walishangaa na watu wanatamani kushuhudia, je, ni kivipi Tanzania wana uwezo wa kuzuia mvua. Sasa namna ilivyokuwa na kusogezea hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama bado hujambo na familia wa Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana na familia kubwa zaidi ya Hatua TV duniani kote na kupata updates zetu punde tu tunapowekwa hewani. Ikumbukwe tu kwamba Hatua TV ni sehemu yako sahihi na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio. Share na ndugu jamaa na rafiki ili naye asipitwe na utamu huu. Anyway, kama nilivyokujulisha, moja kati ya maswali ambayo yaliulizwa wakati wa maswali na majibu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni namna ya kutembelea nchi hii, kwa sababu alionyesha vivutio vingi baada ya kuonyesha film, lakini pia alionyesha namna gani Tanzania kumekuwa na busara, namna gani Tanzania kumekuwa na upole na ukarimu mkubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka ama aliulizwa ni muda sahihi wa kuitembelea nchi ya Tanzania, na swali lilikuwa hivi na majibu yalikuwa hivi.
Time to visit Tanzania? What time of the year?
What's the best time of the year to visit?
I think it's June, July, because it's not so hot and it's not wetty. It's mild. So that's the best time. But it depends. If you want to see the migration, then it's August. All right? Yeah, it's August. Yeah, but otherwise you can come anytime. We can stop the rains for you.
Yes, hiyo ilikuwa ni majibu akizungumza na mwandaaji wa filamu ya Royal Tour. Nadhani wengi wanajiuliza ni kwa nini mbona watu wamecheka sana na kupiga makofi mengi sana mara baada ya kuzinduliwa kwa filamu ya Royal Tour ambayo imeandaliwa na mtangazaji na mwanahabari maarufu kabisa wa Marekani Peter Greenberg, maalum kwa ajili ya kuinadi Tanzania kimataifa na kutangaza vivutio vya watalii nchini baada ya kuzinduliwa nchini Marekani, New York, katika ule mji wa New York Aprili 18, 2022 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kuhudhuriwa na wageni kibao ambao walikuwepo katika ukumbi huo. Miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa ni juu ya swali la ni muda gani ambao wageni wanaalikwa kuitembelea nchini Tanzania, ama ni muda gani ambao ni vema zaidi kuitembelea nchini Tanzania. Alisema miongoni mwa muda sahihi ama kipindi kizuri zaidi ni kipindi cha mwezi wa 6, Juni na Julai na mwezi wa 7. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho kunakuwa hakuna joto sana, lakini pia kunakuwa hakuna ubaridi mkali sana. Na lakini anasema kama unapenda kuona ule mlolongo ama mzunguko au kuhama kwa wanyama, basi ni lazima uje mwezi wa 8, ndio kipindi ambacho nyumbu tunafahamu wanahama kutoka ile mbuga ya Masai Mara kuvuka mpaka Kenya kule. So ni kipindi ambacho kama mtu anatamani kuja kuona ama kushuhudia hicho kitu, ni kipindi sahihi zaidi kwa mwezi wa 8 kwa wewe kutembelea nchi ya Tanzania. Lakini alisema otherwise pia unaweza ukaja muda wowote ule, kwa sababu Tanzania tuna uwezo wa kusimamisha mvua kwa ajili yako, na ndio kitu ambacho kimewachekesha wengi sana. Hebu msikie hapa Mheshimiwa Rais akilijibia hili.
To visit Tanzania. What time of the year?
What's the best time of the year to visit?
I think it's June, July, because it's not so hot and it's not wetty. It's mild. So that's the best time. But it depends. If you want to see the migration, then it's August. Right? Yeah, it's August. Yeah, but otherwise you can come anytime. We can stop the rains for you.
Huo usemi wa mwisho ndio ulioacha hoi watu wengi sana kwamba wanaweza kusimamisha mvua kwa ajili yake. Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda kama mtu alikuwa anafahamu nini faida ya the Royal Tour kwa taifa la Tanzania. Je, ni kwa nini tuwe na hii Royal Tour ili hali tuna vitu vingi vya kufanya? Je, ni kwa nini Royal Tour na kwa nini imefanyika huko amezinduliwa nchini Marekani?
Time.
Moja kati ya faida kubwa na malengo makubwa ya Royal Tour ni kuiunganisha nchi ya Tanzania na dunia, lakini pia kutangaza vivutio vinavyopatikana ndani ya nchi ya Tanzania. Nafahamu ni wengi wanajiuliza kwa sababu hawawezi wakaona moja kwa moja faida za moja kwa moja, lakini baadhi ya faida za wazi zipo wazi kabisa. Tayari wameshatangazwa watalii kibao ambao wameshaomba kuhudhuria ama kutembelea nchi mara baada ya uzinduzi wa hiyo Royal Tour. Sasa hii mbali na faida moja kwa moja za kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa, lakini pia kuna faida za watu wanaopatikana katika vivutio mbalimbali vya utalii. Kuna fursa mbalimbali za kijamii, lakini pia fursa za kibiashara, kwa sababu hawa watu wanapokuja kutembelea watahitaji kuona ile culture, utamaduni wa watu husika. Hapo ndipo wale watu wa utamaduni wanaweza kupata vipato vyao, lakini pia kuna watu ambao wanaandaa baadhi ya cultures zile. Kwa mfano watu wanapenda kuona mtu avae bangili iliyotengenezwa kwa mti, kule kwao ni plastic labda na madini mbalimbali ya kama ni chuma au ni glasses na stuff kama hizo, lakini huko anakuja kukutana na ubao umechongwa vizuri kabisa, so watu wanauza. Lakini pia inasaidia kuitangaza Tanzania duniani zaidi, kwamba asilimia kubwa ya nchi nyingi za Afrika zinajulikana kwa ubaya duniani, kwa sababu vyombo vingi vya ughaibuni vya habari huwa vinatangaza mabaya tu kuihusu Afrika. Utasikia vita, mauaji na ishuka hizo, lakini wanasahau kwamba kuna mambo mengi zaidi mazuri ya kuyazungumzia ndani ya bara la Afrika. Sasa tusipozungumzia sisi wenyewe, hakuna mwingine yeyote atakayelitangaza bara hili, hakuna mtu mwingine yeyote atakayetangaza nchi yetu, hakuna mtu mwingine yeyote atakayekuja kutushika mkono na kutuambia yes, nenda hapa, fanya hivi, gusa hili. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kututoa kimasomaso na kujitoa yeye mwenyewe, kuacha ratiba zake zote na kwenda moja kwa moja yeye mwenyewe katika uzinduzi wa Royal Tour kule jijini New York nchini Marekani. Sasa nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya uzinduzi huu? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Karibu Tanzania muda wowote, tutasimamisha mvua kwa ajili yako.